Ni muda mwingine tena huu ambao Mungu amenisaidia kuweza hata kurusha klipu baada ya muda mrefu kidogo. Kwa wale waliokuwa wananifuatilia, ninaomba tu mnisamehe kwa kipindi chote ambacho mmekosa kusikia kutoka kwangu. Lakini namshukuru Mungu tena kwa neema yake. Leo ninapenda kuzungumza kuhusu swala la uvumilivu. Unajua, katika watu tulioko katika nchi hii ndio sisi tunaopaswa kubadilisha, kuleta mageuzi katika watu wa nchi yetu. Na hata kama tukivuka mipaka wengine wakasikiliza klipu kama hizo, itakuwa ni neema ya Mungu na tunamshukuru kwa hiyo, kwa sababu neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Mimi upande wangu ninatamani sana kuzungumza na mabinti, haijalishi kwamba ni mabikira au walisha haribu kabla ya kuingia katika wokovu, kwa sababu Mungu aweza kumfanya huyu ambaye hata ameharibu katika wokovu, nje ya wokovu, hatimaye yeye mwenyewe Mungu akamuokoa, akamuingiza katika wema wake, katika pendo lake, akamfanya kuwa bikira safi wa Kristo, akamposa kwa njia ya Roho Mtakatifu, akimposea Kristo bikira aliye safi. Kwa hiyo nisingependa kumkatisha mtu tamaa iwayo yote katika hali zozote alizonazo, bali nataka kumtia moyo ya kwamba inawezekana, inawezekana kwa uvumilivu mkubwa kufundisha, kumfundisha mtu kwamba hapo ulipo, pamoja na yote ulioharibu, bado Kristo aweza kukupokea na kukufanya chombo safi kabisa mbele zake, kuwa bikira safi mbele zake. Hiyo haina maana kwamba basi wale ambao ni mabikira waweze kuharibu kwa makusudi kwa sababu Kristo anaweza. Hapana, hapana. Ambao ni mabikira waendelee kuwa mabikira hivyo hivyo, wamche Mungu, wazidi kujitahidi kumcha Mungu kama vile maandiko yanenavyo kwamba anakuwa msafi mwili na roho. Unaona? Lakini sisi wengine unakuta kwamba tuliokuwa tumekwisha kuharibu kabla, Bwana alipotuita alitusaidia kuweza kusimama, mimi nikiwa mmoja wapo. Na ndio maana nawafundisha watu kwamba ninaona kabisa nina uwezo wa kumfundisha mtu vile ambavyo mimi nilisimama baada ya wokovu. Niliona kwamba kama niliweza kumheshimu mume wangu nisifanye kitu kiwacho chochote kile baada ya kuwa naye, kwamba asije akawa anapita ananyoshewa vidole mtaani, ni zaidi sana kufanya hivyo kwa upande wa Yesu. Kwa upande wa Yesu. Yaani nisingependa Yesu anyoshewe mikono na watu kwamba ameokoka nini, mbona anafanya moja mbili tatu, ameokoka nini? Nipo katika jitihada za kufanya Kristo asinyoshewe mikono. Na kama mtu atataka kunyosha mikono, ni yeye mwenyewe anyoshe. Haki iko kwa Mungu aonaye yote. Lakini ni jambo ambalo linafanyika kwa njia ya uvumilivu mkubwa. Nimekumbuka kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15, Petro aliandika kwamba uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kwa njia hiyo nimepata kujua kwamba hakuna kitu kinachokuja kwa mteremko tu, kinakuja kwa uvumilivu mkubwa. Hata unapokuwa unafundisha mabinti wakae katika usafi na utakatifu, au wakae vizuri katika ndoa zao bila kupepesuka pepesuka, hata kama kuna maudhi ndani ya ndoa. Hiyo sio tiketi ya kumfanya mtu kwamba atoke kwenye ndoa yake afanye mambo ya ovyo kisa mwenzake. Lakini unaposimama katika zamu yako, hata yule mwingine anaweza akajifunza kitu kutoka kwako. Kama nilivyosema kwamba Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 kwamba uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Ni kweli kabisa. Mungu tangu hajatuokoa ametuvumilia sana. Na ndio maana sehemu nyingine nasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu ulipokuwa ungali wenye dhambi. Yaani kabla hatujaokoka alitupenda. Na uvumilivu ni pendo, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia nasema upendo huvumilia. Upendo hufurahi pamoja na haki. Upendo huvumilia. Ina maana kila kitu unapokuwa unavumilia jambo, manake ni kwamba umependa mpaka huyo unayemvumilia afikie mahali pa kuelewa. Sisi kama wazazi tuliozaa watoto, unaweza ukakuta viuno ni vile vile, tumbo ni lile lile, lakini unakuta umezaa watoto wa tabia tofauti tofauti. Lakini unapokuwa katika kuwalea wote, inabidi unawalea kwa uvumilivu. Sijaona kwamba hata umemfukuza au umemfanya hivi umemfanya hivi, lakini utajitahidi kufundisha, utajitahidi kumwelewesha, utajitahidi kumpa maonyo, lakini humtupi. Ndivyo ambavyo tunapaswa kupenda pale tunapowavumilia wengine mpaka wafikie mahali pa kuelewa. Kwa sababu unaweza ukakaa na mtu ambaye yeye haelewi kama anakosea, haelewi, na unaweza toka muelewesha bado haelewi. Utafanyaje? Itabidi wewe unayeelewa ndio uvumilie mpaka pale atakapofikia kuelewa. Atakapofikia kuelewa, atakuja kujieleza mwenyewe kwamba kwa kweli nilikuwa nafanya moja mbili tatu, nilikuwa naambiwa, lakini nilikuwa sijui chochote wala nilikuwa sielewi kabisa. Kwa hiyo vitu vyote vinapatikana katika uvumilivu. Uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kwani wokovu. Kwa kadri mtu anavyomvumilia mtu, hatimaye yule mtu anafikia mahali pa kuelewa na wokovu kuingia ndani yake. Mimi ningependa sana kuongea na mabinti wajitambue kwamba wao ni hazina iliyositirika, na kitu kisafi huwa kinakaa chini sana sana sana. Hata mtu kuweza kumpata mke mwema usifikiri ni rahisi rahisi, inategemea na maisha yako wewe mwenyewe pia, kwa sababu ni hazina iliyositirika chini sana. Unaweza ukakumbana na caption juu ukafikiri ndio almasi yenyewe, kumbe hilo ni caption. Kwa hiyo katika kufanya ibada kwingi, katika kuvumilia sana, na mabinti kuweza kuvumilia sana na kukaa katika utakatifu, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu huwezi akakupa kitu ambacho wewe sivyo ulivyo. Kwa lipi sasa? Kwa hiyo kwa kadri unavyokaa katika mapenzi ya Mungu, ndivyo unajitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kupata mtu ambaye ni mwema wa kukufaa. Japo kwa juu haonekani sasa, na neno la Mungu nasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Ni nani awezaye kumuona? Kwa sababu sisi macho yetu vijana yako juu juu tu, unaangalia umbo, unaangalia vile ambavyo utapenda wewe, lakini huwezi ukajua tabia ya mtu iliyoko ndani. Huwezi ukajua mtu ambaye anaweza akachukuliana na wewe katika jukumu liwalo lolote maishani huko. Unaweza ukaona kabisa kwa nje hapendezi, lakini ndio mtu anayefaa sana. Mungu ndio ajuae mtu anayefaa. Ndio maana sehemu nyingine kwenye Mithali anasema mke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kumcha Mungu, mtu anaweza akajifanya kwa juu anamcha Mungu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Lakini kumpata sasa amchaye katika uhalisia wake kutoka kwa Mungu, inabidi mtu awaye yote kujizatiti kwa Mungu, awe kijana awe binti. Ninatamani mabinti na vijana kwa kweli waweze kuishi ndoa ambazo ni za mfano, sio zile za kutamaniana, hapana. Zile ambazo wataweza kusaidiana katika jukumu la kusogeza neno la Mungu mbele, la kusogeza mapenzi ya Mungu mbele, kama ambavyo Kristo alivyoacha kila kitu akaja kuleta injili kwetu sisi. Na vitu hivyo hupatikana ndani ya uvumilivu. Ndani ya uvumilivu ndio vitu hivyo vinapatikana. Lakini kama sio mwepesi wa kuvumilia, ukakata tamaa mapema, sio rahisi. Sio rahisi. Huwezi ukagundua chochote.
Utakuwa unatembea kwenye kubahatisha tu, ambapo haitakuwa ya mfano huko mbele. Lakini ninatamani kwamba katika kuvumilia mabinti pamoja na vijana waweze kufikia hapo kwa utukufu wa jina la Mungu. Amen.